Ebana, mambo vipi mtazamaji wa JAhctive TV? Hapa ni Misri ambapo tumekita kambi hapa kuhakikisha ya kwamba tunakuletea moja kwa moja yale yote ambayo yanajiri ama yataendelea kujiri katika mchezo ambao Young Africans watakuwa ni wageni dhidi ya National Ahly, na huu ni mchezo wa mwisho ambao kimsingi Young Africans wanataraji kukata tiketi yao kuona ama wataweza kufuzu katika hatua ya robo fainali wakiwa kinara wa kundi, kwa sababu mpaka sasa tayari wamekwisha kufuzu, lakini kinachotarajiwa ni kufuzu kama kinara wa kundi ama wakifuzu wakiwa wanaongoza kundi lao ambalo mpaka sasa National Ahly ndiye ambaye anakaa juu ya kundi hilo, Young Africans wakiwa katika nafasi ya pili. Lakini licha ya kufuzu bado wananchi Young Africans wanahitaji kuendelea kutakata katika mchezo wa leo na pengine kufuzu basi kama vinara wa kundi, ili pengine waweze kupata faida kubwa ya kwenda kucheza na timu ambayo sio giant katika makundi kama ambavyo imetegemewa, ama sio giant katika michuano hii. Kwa hiyo mwisho wa siku kuongoza kundi kwa Young Africans itawasaidia wao kuweza kupata kibonde katika mchezo wa hatua ya robo finali, ikiwa basi wataweza hii leo kuonyesha performance nzuri na ambayo pia itaweza kuwasaidia wao kuweza kufuzu wakiwa wanaongoza kundi lao. Young Africans tuliona katika mchezo uliopita wakiwa na Pacome Day waliweza kutakata na kucheza vizuri kweli kweli, wakiwafunga CR Belouizdad mabao 4-0 wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kule nchini Tanzania. Lakini leo ni hapa Misri, pengine nini ambacho kitakwenda kutokea ndicho ambacho kinasubiriwa na kutazamwa na watu wengi zaidi, kile ambacho kitaenda kujiri katika mtanange huu. Lakini yapo mengi pia ambayo yanazungumzwa na sisi kama JAhctive TV tuko hapa tayari kuhakikisha ya kwamba kila ambalo linazungumzwa, kila ambalo linaongelewa na kila ambalo pia linafanyika hapa tunakuletea mubashara kabisa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Lakini miongoni pia mwa trend ambazo ama story ambazo zimekuwa trending ni pamoja pia na ile ambayo imekuwa ikimuonyesha nyota Fiston Mayele akionekana yuko na wachezaji, lakini pia sambamba na vile ambavyo basi amekuwa akifanya makubwa zaidi. Utakumbuka Fiston Mayele kama ambavyo anaonekana kwenye picha hapo, yuko na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, lakini zimekuwa tetesi zikiibuka mara kadhaa ama katika siku chache ambazo zimepita zikimhusisha Fiston Kalala Mayele kuonekana basi hatoelewana ama kutokuelewana na klabu yake ama waajiri wake wa zamani Young Africans, akihusisha pia suala hili na kutupiwa majini. Jambo kama hili limezua gumzo na utata mkubwa kwelikweli, na ni moja ya story pia ambayo imekuwa ikitrend ikizungumzwa kwa kipindi kirefu, hali ambayo pia ikapelekea hata mwenyewe Fiston Kalala Mayele akisema kwamba anaichukia Tanzania, anajuta pia kuja kucheza Young Africans, lakini kwa sasa yuko Misri, japo nako pia tetesi zinahusika ya kwamba Fiston Mayele amevunja mkataba na klabu yake hiyo ya Misri ya Pyramids, lakini bado mambo yanaonekana yakiendelea basi kutizamwa kwa undani zaidi. Ukiangalia hapo katika picha utamuona Fiston Mayele na mashabiki wa Young Africans wakimtetemekea ama wakitetemesha ile staili yake ya ushangiliaji ambayo alikuwa akiitumia awali kama ambavyo alikuwa akifanya hivyo akiwa Young Africans. Lakini pia unamuona akipata picha na baadhi ya mashabiki na viongozi wa Young Africans na wachezaji. Hii ikionyesha basi ni jinsi gani bado watu wana upendo na yeye, lakini licha ya sakata ambalo linaendelea kuzungumzika, lakini Fiston Mayele bado ameendelea kuwa mwiba kwa upande wa Young Africans, bado ameendelea kuwa chachu, bado wananchi wanampenda, lakini licha ya mauzauza ambayo anatokea, basi wanaamini tu ni changamoto za kimpira, lakini vibe pindi wakimuona Fiston Mayele bado ni la uhakika. Tazama selfie hiyo hapo wanapiga na mashabiki. Tazama mashabiki wa Young Africans wakilamba picha hapo na Fiston Mayele, lakini hapa pia akiwa na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akienda kumtambulisha pia kwa viongozi wake wa huko Misri katika timu ya Pyramids. Lakini Fiston Mayele bado wananchi anawakubali, lakini bado yupo kwenye mioyo ya wananchi licha ya sakata ambalo linaendelea kufukuta la yeye kutupiwa majini, lakini bado wananchi hawajamwacha nyuma. Kitendo tu cha kufika pale Misri katika klabu ya National Ahly, basi wananchi wamemfuata hapo na kwenda kumtazama zaidi. Tazama picha hiyo akiwa na rais ama president wa Young Africans Engineer Hersi Said. Hii inaonekana ni kwamba bado Yale ambayo yanazungumzwa kama Young Africans hawajatilia maanani kabisa. Wanaamini tu kwamba zinaweza zikawa ni figisu za kimichezo ama ni mambo tu ya kimpira ya kutoana kwenye reli, lakini wanaamini kabisa kwamba bado Fiston Mayele pengine ni mwananchi ama inakuwaje? Basi tusubiri pia kile ambacho kitaendelea kuzungumzwa na kujiri pia hapa Misri, lakini pia kiundani zaidi juu ya taarifa hii tutaendelea kukufikishia zaidi, kwa sababu tumekita kambi hapa kuhakikisha kwamba taarifa zote ambazo zinamuhusu Fiston Mayele lakini pia zinahusu Young Africans na mchezo wa leo, basi tunakuletea mubashara hapa, ikiwa ni mapema kabisa asubuhi ya leo. Basi tunaendelea kuhusika hapa na tuko hapa kuhakikisha taarifa zote unazipata kwa umakini mkubwa zaidi. Lakini tukiendelea kusalia hapa Misri kuelekea mchezo wa hapo baadaye majira ya saa 1 kamili usiku, tuliweza kushuhudia pia hapo jana kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi akiweza kuzungumzia mengi kwelikweli kuelekea katika mchezo huo, maandalizi pia ya kikosi chake na vile ambavyo amejiandaa. Lakini pia alikiri sababu za kushinda goli 4-0 dhidi ya CR Belouizdad na kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa, akitoa kauli hiyo baada ya kikosi cha Young Africans kuibuka na ushindi mnono katika weekend iliyoishia kwenye mchezo wa kundi D uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kule nchini Tanzania, na kufuzu moja kwa moja hatua robo fainali, huku ikiwa bado ina mchezo mmoja mkononi wa hii leo dhidi ya National Ahly. Baada ya mchezo huo, kocha Miguel Gamondi aliweza kukiri kwamba kikosi kilichosababisha ushindi huo ni namna ya ufahamu wake mkubwa wa kucheza dhidi ya timu ya Kiarabu, kwani katika maisha yake ya kufundisha soka amefundisha soka zaidi ya miaka 15 ndani ya bara la Afrika. Akisema kwanza najisikia furaha, kwanza kabisa naweza kusema hongera kwa wananchi na wachezaji wa Young Africans kwa sababu tumeonyesha kiwango kisichotarajiwa mbele ya timu kubwa kama CR Belouizdad. Kiwango hiki ni kizuri sana. Na anasema tumeshaweka historia ndani ya Young Africans baada ya miaka 25 bila ya kufuzu. Tukakubaliana na Rais Engineer Hersi Said kupambana na hatua ya makundi. Hatukuanza vizuri kutokana na ugumu wa kundi katika michuano hii ya CAF Champions League, lakini tumeweza kupambana mpaka leo tumefikia katika hatua hii. Lakini hata hivyo, kocha Miguel Gamondi anaendelea kusisitiza kwamba tunakwenda kuhitimisha safari yetu, tunahitaji kufanya vizuri zaidi. Nikimnukuu hapa anasema kucheza na National Ahly sio jambo rahisi. Tunafahamu ukubwa wa klabu hii na tupo tayari kupambana. Ni sawa kuonesha sasa sanaa ya soka letu. Ni matarajio yangu kuona mchezo mgumu wa kimbinu. Naheshimu sana daraja la Ahly, lakini niwahakikishie hatuna hofu yoyote. Tumekuja kushindana na sio kukamilisha ratiba. Malengo yetu ni kushinda mchezo huu na kumaliza kama kiongozi wa timu. Mimi sio kocha ambaye napendelea kuzuia timu kwa kukaba dakika 90. Mpira wangu ni kama tamasha la maonesho. Nafikiri mkinifuatilia utagundua niliwahi kuja hapa zamani. Soka langu ni la kushambulia na siwezi kubadilisha sanaa ya soka langu bila kujali nakutana na mpinzani wa namna gani. Nitaheshimu upinzani wangu, lakini kwangu heshima sio hofu. Kila ninapoandaa timu, naandaa timu kwa kushindana na si vinginevyo. Mimi ninawaamini wachezaji wangu kwa kiasi kikubwa. Nimewahi kucheza na Al Ahly na Platinum Stars na kuwa klabu ya kwanza kuifunga Ahly kutoka Afrika Kusini. Kwa hiyo sina wasiwasi wala hofu ya kucheza dhidi ya timu kubwa. Kocha Miguel Gamondi katika quotation ama nikimnukuu pia yale ambayo amekuwa akiyazungumza mara baada basi ya timu hii kufika hapa Misri, lakini baada ya maandalizi pia ya mchezo ambao utachezwa baadaye hii leo majira ya saa 1 kamili usiku. Lakini pia utakumbuka Young Africans kule nchini Tanzania, mchezo huo pia wanasema utaonyeshwa live na itaweka big screen katika makao makuu ya klabu ya Young Africans, ambapo wananchi watapata fursa ya kuweza kushuhudia mchezo huo wa kimataifa dhidi ya National Ahly. Itakuwa mchezo wa mwisho kabisa wa kundi ili Young Africans basi waamue hatima yao kama wataongoza kundi kuelekea robo finali ama watamaliza mshindi wa pili, wasubiri kupewa Giant ambaye amemaliza nafasi ya kwanza, basi itaweza kufahamika hapo baadaye baada ya matokeo ya mchezo leo. Maoni yako ni yapi sasa hapa? Lakini kubwa pia ni hili ambalo Fiston Kalala Mayele ameonekana kuitembelea kambi ya Young Africans, ikionekana pia kuwapa moyo wachezaji, kuwatia moyo kuelekea katika mchezo wa leo, licha ya sekeseke ama sakata ambalo linaendelea kuzungumzwa kumuhusu yeye na timu ya Young Africans, ambapo amekiri kwamba ametupiwa majini, jambo ambalo limemfanya yeye kushindwa kufanya vizuri. Sasa katika hili unalitazama vipi na unaweza kulizungumza katika picha gani? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa. Endelea kukaa karibu nasi, endelea kutufuatilia JAhctiveTV ambao tumekita kambi hapa Misri Kuhakikisha kwamba tunakuletea kila tukio ambalo linajiri na maoni yako tutayatazama na kuyazingatia katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Kumbuka hili JAhctiveTV na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.